Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Lakini nataka kutoa kitu kama elimu. Nataka kutoa kama elimu kwa Watanzania, kuanzia viongozi wa juu mpaka chini, kwa Wakongo ambao wako East Africa, Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya na nchi zote za East Africa. Naomba mnisikize kwa umakini sana. Zaidi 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 zaidi, wabunge la East Africa, naomba mnisikize vizuri. Kumekuwa na uelewa mdogo katika nchi zetu au katika hizi nchi za Afrika. Kuna uelewa mdogo sana. Kuna watu wengi katika nchi moja, sitaki kuitaja jina, nchi jirani na nchi nyingine nyingi tu ndani ya East Africa nazungumza. Kwenye East Africa tuna watu aina mbili. Tuna binadamu aina mbili, watu aina mbili. Tuna watu waliosoma. Tuna watu waliosoma sana, yani wamesoma sana. Iwe ni viongozi wa dini, iwe ni viongozi wa kisiasa, iwe ni vyombo vya usalama, iwe ni unani kwenye nchi zetu za East Africa. Tuna watu aina mbili. Tuna watu waliosoma sana. Sasa wewe utajifikiria mwenyewe kama rais wako amesoma au hajasoma, waziri wako amesoma. Naomba unisikize vizuri. Lakini kuna watu waliosoma, lakini tuna watu walioelimika. Sasa kuna utofauti wa kusoma sana na kuelimika sana. Hivi ni vitu viwili vya tofauti. Naomba mnisikize vizuri wananchi wenzangu wa East Africa. Naongea tu kama raia na kama ndugu yenu na kama askofu. Kuna wasomi, watu waliosoma sana, na kuna watu walioelimika. Sasa katika hao watu walioelimika na watu waliosoma sana wako na utofauti mkubwa sana. Sasa kwa mfano Tanzania, nchi yangu ambayo naweza kuitaja. Tanzania ina wasomi wachache, lakini ina watu walioelimika wengi mno. Narudia, Tanzania ina wasomi wachache, lakini walioelimika Tanzania ni wengi. Ni wengi, naweza nikasema kuliko nchi yoyote ndani ya East Africa. Sasa nchi zingine zina wasomi wengi, lakini hawajaelimika. Niwaambie, kuna utofauti wa kusoma sana na kuelimika. Kusoma maana yake ni kukaa darasani. Mwalimu anapokaa pale kwenye ubao anaandika, anakusomesha. Unanunua vitabu, unasoma. Kusoma unaweza ukakaa darasani, ukamaliza primary, ukamaliza secondary, ukaenda chuo kikuu, ukapata mpaka PhD. Tunasema kweli umesoma. Tunasema kweli umesoma. Lakini swali linakuja, umeelimika? Kwa lugha nyingine unaweza kuwa umesoma lakini huna elimu. Elimu, mtu aliyeelimika ni pale ambapo umeshatoka darasani, una degree, una masters. Sasa unaiapply kwa watu, unapohudumia watu, yani unapotoa yale masomo yako sasa unaya-apply kwa watu, unaishi na watu, unafanya kazi na watu, unaongea na watu. Hapo sasa unaonekana wewe sasa ni mtu mwenye elimu, au kwa lugha nzuri umeelimika. Kwa hiyo unaweza ukawa na PhD lakini huna elimu au hujaelimika. Una masters, una degree, sijui una nini, yani umekaa sana, umesoma mno lakini hujaelimika. Sasa naomba mnisikize vizuri East Africa. Sasa watu hao waliosoma, Ndio wanaotutesa East Africa na ndio watakaovunja East Africa. Na hata sasa hivi ninavyoongea, Watanzania wengi, mmojawapo nikiwa mimi, nimeanza kuwa na mashaka na East Africa yetu. Nimeanza kuwa na mashaka na bunge la East Africa. Nimeanza kuwa na mashaka na marais wetu wa East Africa. Nimekuwa na mashaka na majeshi yetu ya East Africa. Kwa sababu tuna majeshi, tuna watu katika East Africa, lakini hawa watu ndani ya East Africa ni watu ambao kwa kweli wamesoma, lakini wenye elimu ni wachache mno. Walioelimika ni wachache. Kwa mimi ninachoongelea nini? Ni kuelimika. Sasa naomba niwaambie, uhuru wowote usio na mipaka ni vurugu. Wakenya nisikilizeni, Waganda nisikilizeni, Wanyarwanda nisikilizeni, na Warundi na Watanzania, majeshi yote nisikilizeni. Uhuru usio na mipaka ni vurugu. Uhuru usio na mipaka ni vurugu. Kwa sisi tuliookoka na watumishi wa Mungu wa East Africa, mtaniamini, mtanikubaliana na mimi kwamba tunatolewa katika utumwa wa shetani, tunaingia ndani ya Yesu Kristo, tunakuwa huru. Lakini kuna mipaka ndani ya Ukristo, kuna mipaka. Uko huru ndani ya Kristo, lakini kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya. Mtu yote kama umesoma lakini hujui mipaka yako, hujui kwamba mimi natoka hapa naishia hapa, hujui natoka hapa nitaishia hapa, yani inakuwa hujasoma. Au nikitumia lugha hiyo, umesoma lakini hujaelimika. Hujaelimika, yani huna elimu. Una masomo tu ambayo walikuwa na kukaririsha darasani, hata kama ukijiringa kwamba uko university. Sasa naomba muelewe hivi vitu, vitawasaidia sana. Nimenyamaza muda mrefu, lakini vitawasaidia. Na ukidharau haya ninaoongea, nataka nikwambie wewe umeshadharauliwa. Ukiniona naongea vitu visivyofaa, wewe ndio hufai. Hakunaga uhuru usio na mipaka. Hata mwanamke ndani ya nyumba, umeolewa lakini una uhuru, kuna mipaka. Mwanamme ndani ya nyumba una mipaka yako. Sasa ndugu zetu nchi jirani, mnatakiwa mtafakari sana. Ndio mna uhuru, lakini mna mipaka. Kuna mambo huwezi kuniambia wewe umesoma alafu unachukua suruali labda nitumie lugha ndefu, unachukua lugha ya kuweza wote, unachukua long au unachukua suruali ndefu unaiweka kichwani, unavaa kichwani. Hata kama umesoma, hujaelimika. Kuelimika ni namna ya kujua mipaka yako, kujua kwamba uhuru wangu unaanzia hapa lakini unaishia hapa. Ukivuka mipaka ukaingilia uhuru wa mwenzako, kama wewe una uhuru na mwenzako ana uhuru, sasa wewe ukivuka mipaka ya uhuru wako, yani hiyo ni vurugu, ni vurugu. Na ndio hata mashamba lazima yawe na mipaka, lazima yawe na mipaka. Unapofika kwenye mpaka, uliza namna ya kuingia kwenye shamba la mwenzako, taka idhini yake. Narudia, kikundi chochote, chama chochote kisicho na uongozi, narudia, kikundi, kundi lolote la binadamu lisilo na uongozi, kundi hilo halijawahi kutokea duniani. Na kama lipo kundi ambalo halina uongozi, maana yake limejiondoa kwenye ubinadamu. Kwa hiyo linakuwa ni kundi la ajabu la kushangaza. Nisikilize, kuna wadudu wanaitwa sisimizi, wana viongozi. Ukienda ukakutana na tembo, wana viongozi. Wanyama, kila kundi la wanyama lina kiongozi. Wadudu wote hao wadogo, siafu, sisimizi, nani, nyuki, Ukiona nyuki zinaenda mahali zina viongozi. Watu huu Tanzania tunasema kuna malkia anaongoza wale nyuki wengine. Nyoka zina viongozi. Sasa kikundi chochote ambacho hakina uongozi hakipo duniani. Na kikitokea maana yake kinaitwa hivi, kama kimetokea kikundi hicho, kama kipo na kama kinatokea, hicho kikundi ni kikundi cha wahuni, wezi, magaidi, watu ambao sio salama kwa binadamu wengine, sababu hawana viongozi. Huwezi kuwa na kikundi chochote duniani hakina uongozi. Na ndio maana hata viongozi wa dini, naomba mnisikize viongozi wa dini West Africa, nyie viongozi wa dini mnaoshabikia kikundi ambacho hakina uongozi, maana yake nyie ni waasi. Maana yake na nyie mmeingia kwenye lile kundi ambalo hamstahili kuitwa binadamu. Mbona we kwenye kanisa lako kuna viongozi? Mbona kwenye msikiti wako kuna viongozi? Ndio maana utasema hapa kuna shehe, hapa kuna imamu, hapa kuna ustazi, hapa kuna askofu, hapa kuna padri, hapa kuna nani. Ni viongozi. Leo kiongozi wa dini unajitokeza, unawasapoti kikundi ambacho ni cha wahuni, hakina viongozi. Alafu unadai kwamba tuko ndani ya East Africa. Tuko ndani ya East Africa. Nataka niwaambie hivi, viongozi wote, uwe wa serikali, uwe kiongozi wa nini, unasapoti kikundi ambacho hakina uongozi, unakubaliana nacho, na wewe mwenyewe umekosea. Makosa makubwa kabisa. Unachotakiwa kufanya nini? Ukigundua kikundi ni cha wahuni, viko vyombo vya kulinda mipaka ya binadamu. Ndio maana tumetengeneza Interpol polisi kwa East Africa. Lakini isitoshe kila nchi ina polisi wake, ina jeshi lake, ina vyombo hivyo vya usalama. Kwa hiyo muelewe, na ndio sababu kubwa unakuta kwamba viongozi mmekuwa watu wa ajabu sana. Mmesoma viongozi wangu wa East Africa, lakini hamna elimu. Wewe unamkuta kiongozi mwenye akili timamu anajiita yeye ni mbunge, anajiita yeye ni waziri, anajiita yeye ni askofu, anajiita yeye ni mtume, sijui ni nabii, sijui ni kiongozi wa aina gani. Unasapoti kikundi ambacho hakina uongozi. Umetoka wapi? Nimeshangaa kuona nchi fulani, sitaki kuitaja, inasapoti kikundi ambacho hakina uongozi, na mpaka wanafika mahali wanasema wasikilizwe. Unasikilizaje kikundi ambacho hakina viongozi? Wengine mmefika mahali mnalaumu hata polisi. Kazi ya polisi ni nini? Ile bunduki anatembea nayo ni ya kazi gani? Basi muwape wakawinde wanyama huko. Wako kwa ajili ya kuzuia watu wanaovuka mipaka yao. Mtu yoyote anapovuka mipaka anaambiwa mwisho hapo. Akiruka mpaka akatandikwa, akapigwa risasi, akauawa, unalalamika nini? Hao wanaosema haki za binadamu sijui nini, mnatetea haki za binadamu, ni watu ambao hawana elimu, wamekaa darasani, wamekaririshwa. Naomba East Africa tusifanye vitu vya kitoto na vya kijinga. Haiwezekani polisi amebeba bunduki, umemwambia kaa hapa. Polisi unapomwambia beba bunduki, kazi yake ni nini? Ni kulinda mipaka. Ndio, mna uhuru. Nashangaa watu fulani wasomi hapa Tanzania wanalalamika. Oh, unajua watu wameandamana, watu wamefanya hiki, kwa sababu ni haki yao, wapewe, ni haki yao kuandamana. Ni haki yako kuandamana, lakini mipaka ya maandamano ni ipi? Hebu niambie wewe kiongozi, wewe rais niambie, wewe mbunge, wewe waziri niambie, nini mipaka ya maandamano? Katiba inaruhusu maandamano. Na maandamano, angalia rais wetu wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, anaruhusu maandamano na polisi wanatangulia mbele, wanaenda na maandamano. Yale ndio yanaitwa maandamano. Polisi wako kwa ajili ya nini? Msivuke mipaka.
Nendeni na maandamano, msivuke mipaka. Hao ndio watu walioelimika, viongozi walioelimika wanalinda mipaka na hawawezi kuwalaumu polisi. Eti unamlaumu polisi kampiga mtu risasi akafa. Kwani akifa nini? Hata mimi nikivuka mipaka piga risasi. Maana sheria zimewekwa za nini sasa? Mmeambiwa ni haki yako kuandamana. Andamana barabarani, tembea, hakuna atakaye kugusa. Hata uvue nguo uende uchi, hakuna atakaye kugusa. Lakini unapokwenda barabarani mnaandamana, unaenda kuvunja duka la mtu ambalo limefungwa, umevuka mipaka. Sasa wewe unavunja duka la mtu, mnaingia mnaiba vitu, hiyo sio mipaka. Bado ni uko kwenye eneo lako. Mtu anakuja, watu wanaandamana, wanaenda kwenye bunge, kwenye jengo la bunge. Wanafika kwenye jengo la bunge, si mmeandamana, nyie si wasomi, mmefika pale kwenye geti la bunge, mmekuta kumefungwa. Sasa kama kumefungwa, mnachotakiwa kufanya nini? Sio kuvunja geti. Kuvunja geti ni kuvuka mipaka ya maandamano. Katiba inakupa uhuru wa kuandamana, mwisho wake. Naongea kama askofu na mtumishi wa Mungu. Haya mambo yananiumiza sana. Mimi sifurahii watoto wanavyokufa, sifurahii watu wanavyokufa, lakini nachukia sana viongozi wa dini wanafiki, viongozi wa kisiasa wanafiki, mawaziri wanafiki, wabunge wanafiki, wanaolalamika eti watoto wameuawa, badala ya kumwambia mtoto wako kaa nyumbani, usivunje maduka ya watu. Wewe umeingia kwenye jengo la bunge, umefika pale, umekuta geti imefungwa. Ule ni mpaka umewekewa. Sasa unaanza kuvunja, polisi ana bunduki, afanye nini? Asubiri mpige mawe? Asubiri mgombane? Hayo ndio maandamano? Hakuna katiba ya namna hiyo, sijawahi kuiona, sio Tanzania tu. Kwa polisi wanadili na watu waliovuka mipaka. Unakwenda unachukua petroli, unachoma gari la mtu, unachoma jengo la serikali ambapo jengo hilo ni mali ya umma. Maana yake nini? Hata wakuulizwa hakuna. Nimeona watu wengine wanaongea kwenye vyombo vya habari, hey, sisi hatuna uongozi, maana ukitoa kiongozi wetu watakamatwa, sijui watapotezwa, sijui watawekwa ndani. Haya maneno ya kitoto na ya kijinga. Mtu aliyesoma akaelimika hawezi kuongea mambo ya namna hiyo. Namna hiyo tusingeishi duniani. Hata we nyumbani kwako kuna maeneo, kuna mipaka, ndio maana umeweka geti. Hebu niwaambie, kumiliki silaha maana yake nini? Unamiliki silaha, unailipia, lakini sasa umelala au uko nyumbani kwako, mtu amekuja ameshavuka mipaka, ameingia ndani ya nyumba yako, utaichukua ile bunduki tu useme hii silaha yangu hamna neno, kuua ni dhambi. No. Na nyie viongozi wa dini, mimi nashindwa kuwaelewa. Nani aliyekuambia wewe kama ni askofu umefika ngazi ya uaskofu unasema kuua ni dhambi? Wewe askofu wa namna gani? Unasoma Biblia gani? Someni Biblia. Biblia inasema Mungu ni Mungu wa vita. Nampenda sana Ng'ang'a. Nampenda sana Ng'ang'a. Ng'ang'a ni mtu mzuri. Ng'ang'a ni mtumishi wa Mungu. Maana anamtumikia Mungu wa vita. Hata mimi namtumikia Mungu wa vita. Ukija vibaya lazima Mungu wangu akushughulikie. Mungu ni Mungu wa vita, sio wa amani tu kila wakati. Kama uamini muulize Sauli. Kwani Sauli alikataliwa na Mungu? Mungu anasema usiue, lakini Sauli alikataliwa na Mungu kwa kosa gani? Kwa sababu aliambiwa nenda kaue na usiache. Alipoacha viumbe hai, Mungu akamkataa akamwambia unifai. Soma Biblia, wengine wanaambiwa nenda vamia, vunja, bomoa, ua, baki nani vitu vingine, teka nyara. Kama vita ni dhambi, kwani tuna polisi? Mbona polisi wameokoka? Wanajeshi wameokoka, wanampenda Mungu. Wakienda futani, anasema Mungu nisaidie. Anampiga mtu risasi, anakufa, anasema asante Yesu, maana nimefanya kazi vizuri. Anapiga adui. Sasa leo watu wanaandamana, alafu yale maandamano wanatoka wanaenda kuvunja nyumba za watu, wanaharibu vitu vya watu. Wakiharibu vitu vya watu, mnalaumu polisi eti kwa nini wameua. Wameua. Ingekuwa ni mimi, hey my friend, mngeniambia kwa nini mlinifundisha kule. Tanzania tunasema hivi, usitumie nguvu kupita kiasi.
Lakini kama mko wengi na mmevuka mipaka, my friend, na kushughulikia. Kwa hiyo mambo ya viongozi wa dini kuwalaumu polisi, mnakosea. Nimeshangaa, nimeona na polisi wengine, sitaki kuwataja, wa nchi fulani, na wao wanasema wao tulipewa amri, tulipewa amri. Kwani hiyo unatembea nao hiyo bunduki ni mua au ni muhogo umeambiwa ukale nyumbani kwako? Au hiyo bunduki ni ya kufanyia nini? Ni ya kuangalia mtu yoyote ameruka mipaka, mtu amevunja. Nilikuwa namsikiliza mheshimiwa mkuu wa mkoa wa nani wa Dar es Salaam, Chalamila, ameongea kitu nikakipenda sana, japo juzi sikumpenda. Yaani juzi mimi sikumpenda Chalamila, lakini leo nimempenda. Chalamila juzi akasemaje? Akaongea na watu kwa upole sana, jamani, watu wamefunga maduka, watu wamefunga hata mabasi, stendi inafungwa, hakuna kufanya chochote, alafu watu wachache tu, alafu akawaongea nao kwa upole. Lakini leo ameongea vizuri, nimempenda maana ameongea ukweli. Kama unataka kumleta mgomo wa kufunga duka, funga duka lako, ndio mipaka yako inaishia hapo. Funga duka, nenda nyumbani kalale. Ukishaanza kumshawishi mwenzako naye afunge, umekosea tayari, umeshavuka mipaka. Funga wewe na usishawishi mtu yoyote, na mwingine afunge asishawishi mtu yoyote. Sio unafunga duka unamshawishi na mwenzako funga duka. Nimeona ujinga wengine wa madereva hapa, eti dereva anagoma hapeleki gari lake kazini, alafu anawafuata madereva wengine wa magari mengine yanayobeba abiria, na we tukiona gari yote hapa tutaipiga mawe. Unaipiga mawe ya kazi gani? Wewe umeshapaki gari yako nyumbani, umegoma, goma wewe. Biashara ni huria. Kwa mfano sasa hivi nikaleta basi langu mimi likabeba hapa kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, wanalipisha 45,000. Mimi nikapakia 20,000 20, unakasirika nini? Na wewe pakia 10,000, tushindane namna hiyo. Lakini tusishawishiana eti wewe goma, wewe goma. Alafu viongozi mnakuwekwa hapo hapo, mnasema yeye kweli jamani tutatatua. Nataka niseme kwamba Tanzania tumetumia busara, imefika mahali. Naomba polisi wa Tanzania, hebu tumieni kulinda mipaka. Maana nyie polisi mnalinda raia na mali zao. Lakini mtu anayevuka mipaka mahali ambapo anatakiwa, kama unatakiwa kuandamana, tii sheria, andamana, hakuna mwenye shida na wewe. Lakini mpaka wako wa kuandamana ni pale, andamana, piga kelele, lakini usivunje mipaka. Nchi jirani hapo, sitaki kuitaja jina, walifanya vitu vya ajabu sana. Watu wanaandamana wakavuka mipaka, wanaongea maneno, tunadai hiki, tunadai hiki, tunataka vitu vishuke bei. Sawa, hayo yote huko ndani ya sheria na ndani ya mipaka yako. Lakini unapotoa tusi la nguoni, haijalishi unamtukana rais, yani unasubutu kumtukana rais wa nchi ambaye hajaingia kimabavu, unamtukana, halafu rais anawaita eti njooni tuzungumze, tumeni viongozi wetu, eti sisi hatuna viongozi, tunakataa. Hey, huo ni ujinga, ni upumbavu wa hali ya juu. Nataka nikwambie hivi, sijaona rais mzuri kama huyo wa kwenu. Wewe waone Watanzania wako hivyo, mnawaona ni wapole. Watanzania ni wapole mwanangu, lakini nikwambie viongozi wa Tanzania, anakubembeleza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ndio utauona moto wa Mtanzania. Ndio maana nakwambia viongozi wa Tanzania wameelimika, hata kama ameishia sekondari, lakini wana elimu. Nimesikia hata bungeni hapo wengine wanasema, hey, huyu wa darasa la 7, sijui wa darasa, hata kama ni wa darasa la pili, katiba inasema wazi mbunge hata wakati kwenye uchaguzi, sheria ya uchaguzi, ujue kusoma na kuandika, full stop. Unajua kusoma na kuandika inatosha, na hiyo ibaki kaa hivyo hivyo, sio kujua mambo mengi ambayo yatakuharibia. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa East Africa, ninazungumza na nyie wabunge wa East Africa, ongeeni. Maraisi ongeeni. Kama kuna nchi fulani watu wanafanya maandamano, sasa angalia kilichofanyika kwenye nchi jirani. Kilichofanyika sasa hivi ni kitu cha hovyo, cha hovyo ambavyo kitasababisha hata East Africa isiendelee tena. Kama kweli viongozi wa nchi, wakuu wa nchi, viongozi wa nchi wanakubali kusikiliza kikundi fulani ambacho hakina uongozi Na kufanya yale wanaoyataka. Unatuambia tuwe na East Africa? Hiyo kitu haiwezi kutokea Tanzania. Haiwezi kutokea hata siku moja. Eti ka kikundi hakana kiongozi yoyote. Tena ngoja nikwambie, kwenye hiyo nchi ambayo sitaki kuitaja jina lake, hiyo nchi ina nani? Ina society ya kusajili, ya nani? Ina wizara ya kazi yao ni kusajili. Vikundi vyote vinasajiliwa. Unajua kutuambia kwamba kizazi kipya, kizazi kipya cha kipi? Hata kama ni kipya, unaweza ukafuga kuku hapo, ukiona zinaleta shida unaua, mbwa unaua. Eti kizazi kipya. Si mtakufa ili tulete wengine. Mnabaki kusema oh, hawa ni wazee, wamepitwa na wakati. Wazee, hebu jiulize kwenye Biblia, soma Biblia vizuri. Kwa nini hakunaga malaika mwanamke? Kwenye vitabu vyote hakuna malaika mwanamke hata mmoja. Wewe umewahi kusoma malaika mwanamke? Jiulize ni kwa nini? Kwa sababu malaika wamegawanywa katika mambo ya vita. Ndio maana hakuna malaika mwanamke. Lakini pia hebu niambie, malaika wanapoasi nini wanafanya? Wanatupwa mbali. Mungu hajawahi kumsamehe malaika. Ameweka msamaha kwa ajili ya binadamu. Ni kazi yenu nyie katika nchi kuambia hicho kizazi msikipalilie na kukisapoti na kukiambia tu kwamba wewe nyie ni vijana, kizazi kipya. Hakuna cha kizazi kipya. Au ni watu wa vurugu, ni watu wa fujo. Tandika, weka viboko, weka ndani. Kusanya wote, weka ndani. Kama kuna mama analalamika, oh, mtoto wangu kapigwa risasi, mtoto wangu kaumizwa, alifuata nini kule barabarani? Anaduka kule. Alifuata nini? Maandamano gani yasiyo na kiongozi? Yapi? Iwe ni chama cha kisiasa, lazima kuwe na kiongozi anayeongoza. Na nyie viongozi ambao mnakuwa mnatafuta watu ambao watoto ambao hawajui nini, hawajui mipaka yao na kuambia waende barabarani, mnakosea. Mnaharibu nchi. Mahali imefika sasa. Maandamano sijui na nini na vitu vingine vimefika mahali mmefika. East Africa ni maswali hivi. Hatuwezi kukubali. Yaani ifike mahali kama mnaruhusu kikundi hakina viongozi, kikundi cha wahuni kinabomoa, kinaharibu vitu, geti la bunge, kinaingia ndani ya bunge, kinakula chakula cha bunge, cha wabunge, kinakalia viti vya wabunge, kinaleta unajisi kwenye bunge. Alafu kesho na kesho kutwa mnawasikiliza hao. Na tena nimesikia kiongozi mmoja wa dini, tena namuona ni mpuzi, sitaki kumtaja jina, wa ajabu sana, eti anasema hao vijana ambao hawana uongozi ni kikundi ambacho hakijulikani, basi hicho kikundi kipewe uongozi. Kama nyie ni wa East Africa kweli, na kama nyie ni mawaziri, kwa nini mnapambana na M23? Kwa nini mnapambana na M23? Kwa nini mnatuma majeshi kwenda kupambana na vikundi vya waasi? Kwa nini msiseme basi na wao wapewe uongozi? Yaani tujue wote, makundi yote ambayo hayana adabu, hayana mipaka, yapewe uongozi. Naomba viongozi wangu wa East Africa, ebu jaribuni kuelimika. Acheni kujisifia katika nchi, sisi tumesoma. Naona mwingine anaongea, hey, nchi yetu ina wasomi wengi sana bwana. Tanzania hakuna wasomi. Ni kweli wasomi ni wachache, lakini wenye elimu ni wengi. Tumeelimika. Huwezi kunikuta mimi namtukana babangu hata siku moja. Huwezi kunikuta namtukana rais wangu. Ni hao wahuni wachache wachache tu wanamtukana rais, ni kwa sababu nao pia tutawashughulikia, watashughulikiwa. Mtu aliyesoma hawezi kumtukana mzee wala nani. Hebu soma Biblia, soma neno la Mungu, niambie ni nani aliyewahi kupokea baraka kwa mama yake? Soma Biblia, neno la Mungu, hakunaga mwanamke mwenye baraka. Baraka zote zinatoka kwa baba ambaye ni mwanaume. Hata msichukue vitu vya haki sawa nini mkavichanganya mkatuharibia nchi, mkatuharibia East Africa. Nataka niwaambie, natamani tuwe na umoja. Mimi nafikiri mngeiga umoja, amani, utulivu. Biblia inasema kabisa heri mengo kavu pamoja na amani kuliko pilau na manyama lakini na magomvi na vurugu. Ndugu zangu wa East Africa, tuilinde amani.
Kama mnataka East Africa iendelee, vikundi vyote ambavyo havina uongozi viachani navyo. Wengine wanalalamika, hey, kwa nini ile nchi, kwa nini rais ameingiza jeshi? Kwanza jeshi limeingia kama vile kustarehe. Jeshi halijafanya vizuri, lilipaswa likiingia lishughulikie watu sawa sawa. Tandika, vunja miguu. Mnaagiza baskeli za walemavu, mnawapa. Wengine mnapeleka mahospitali. Wale wenye wanaamua kutulia na kutaka nchi iwe salama, mnakaa. Watoto ni si utazaa wengine. Au mmefuata mambo ya wazungu wanawaambia kwamba eti zaa watoto wawili tu. Ndio maana aliyekwambia uzae watoto wawili, watavunjwa miguu hao wawili, watauawa hao wawili, halafu na umri umeenda, huwezi kuzaa tena. Na ukija ukazaa na watoto wadogo wa shule, unakamatwa, unawekwa ndani, unafungwa maisha. Nachoongea hapa, jaribuni kujua maana ya ulinzi wa amani. Ukishapoteza amani kwenye nchi, huwezi kuipata tena. Nimeona hata hapa Tanzania viongozi, askofu mzima unashabikia mambo ya vurugu vurugu. Za nini? Mnashabikia watu wa Kigoma wanagoma kwamba sitaki kufanya hiki, tunafunga maduka, si tunafanya hiki. Kila kitu watu wakae, peaneni elimu, tuangalie mipaka yetu. Wanaofanya biashara za maduka mipaka yao ni ipi? Wanaofanya biashara za magari mipaka yao ni ipi? Wanaofanya machinga mipaka yenu ni ipi? Tufanye hivyo ili nchi zinazotuzunguka watuige Tanzania. Naomba wale wapuuzi wanaojifanya ni maaskofu, mnazungumza maneno ambayo yanamtukana rais, yanamdhalilisha rais na kumsema rais vibaya, acheni mara moja. Acheni kabisa. Tafuteni namna tutakavyokuwa na amani katika nchi yetu. Tuilinde amani ya nchi hii. Tupambane kwa nguvu zote tuhakikishe kwamba amani inaendelea kuwepo. Mungu awabariki. Mimi naitwa Askofu Pius Erasto Ikongo, askofu mkuu wa Tanzania Acts of God Church, kwa Kiswahili Kanisa la Matendo ya Makuu ya Mungu Tanzania. Kama umekasirika na kama umechukia, naomba usinisamee. Mungu awabariki.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.